Heavens, when are open, the angel of God, they ascend and descend to minister to the people of God.
Zinapofunguka, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka kuwahudumia watu wa Mungu. Na unapoishi duniani lazima ujue kuna support au kuna nguvu ya kukusaidia kutoka juu, au kuna nguvu ya kukuangusha
And as you live in the world, you must know there is a support or there is a power to help from above, or there is the power to pull you down from down.
kutoka chini. Nguvu za giza.
The powers of darkness.
Tunaposema kuzimu,
When we say heads, when we say heads, opens and closes.
kuzimu kunafunguka na kufunga. Kuna watu wanatembea, kuzimu imefunguka kinyume chao, inapambana nao.
There are people who are walking and heads is open against them, fights them.
Watu wa Mungu lazima wajifunze kutembea na mbingu zilizofunguka.
People of God, they must learn to walk with open heavens.
Watu wa giza wanatembea na kuzimu iliyofunguka, wakati watu wa Mungu wanatembea na mbingu zilizofungwa.
The people of darkness, they walk with open hell, while people of darkness of God, they walk with open or closed heaven.
Watakuchezea tu, lakini Mungu amenituma mwaka 2024 ni mwaka wa kutembea chini ya mbingu zilizofunguka.
They'll play you. But God has sent me. The year 2024 is the year of walking under the open heaven.
Kutembea chini ya mbingu zilizofunguka.
To walk under the open heaven.
Kutembea chini ya mbingu zilizofunguka.
To walk under the open heaven.
Mbingu zikifunguka, malaika wanapanda na kushuka.
When heavens are open, angel ascend and descend.
Kuzimu pia ikifunguka, mapepo na majini yanapanda na kushuka kule kuzimu.
When hell is open, demons and devils of darkness are ascending and descending in hell.
Ndio maana Yesu akasema, Petro, juu ya mwamba huu nalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda.
That's why Jesus said, Peter, upon this rock I build my church, and the gates of hell won't comprehend it.
Neno malango ya kuzimu ni kuzimu zilizofunguka.
The word gate of hell is open hell.